As long as you're still alive, it's another day for you to fight again. Narudia kwa mara ya tatu. As long as you are still alive, it is still another day for you to fight. You have not lost the battle. Wanaume mnanisikia? Na mimi sitaki kusikia mwanaume yoyote ndani ya chemba ati amecommit suicide. Sitaki kusikia mwanaume yoyote ameingia depression ndani ya chemba. Kama bado uko hai jioni ya leo, ni kumaanisha kwamba bado uko na siku nyingine ya kupigana vita. For the fact that you are still alive today, you are still alive after a long day, it simply means you have another day to fight. As long as you've lived another day to fight, you'll have another day to fight. Uko na, yani ati nini? Uko sawa mpaka saa hii? Hata kama umekosa, hata kama umekosa, hata kama umekosa, as long as you are, let me tell you, you have another day to fight. Mwanaume ni vita. Mwanaume ni vita. Mwanaume ya give up. Kila siku unaamka unajikaza, unajikaza, unajikaza. Ndio ulikosa leo, ndio ulidharauliwa leo, ndio ulitusiwa leo, ndio ulikani kama wewe ni bure leo, but it's okay. Kila siku ni kujikaza. Kila siku ni kujikaza. You live to fight every single day. So I'm telling my fellow men, for as long as you are alive today, you are alive now, it is an opportunity for you to fight another day. Kwa wewe kukua hai wakati huu unanisikiza ndani ya chemba, haujagongwa na gari, haukunyongwa na waru, haukunyongwa na ugali moto, uji moto haikukuchoma ukakufa, haukusijui mosquito ikakunyonya damu, you are alive. Mtu wangu, you are alive, you are alive bana, you are alive. You rise again tomorrow. Acha nikwambie, life is for the living. Ndugu yangu, hakuna kitu utasolve na kucommit suicide. Committing suicide does not solve anything. In fact, umeacha shida mingi. Hiyo familia ambayo una commit suicide juu yao, ndio sasa umewacha sasa kwa shida mingi kabisa. Afadhali hiyo 200 ulikuwa unakuja nayo. Afadhali. Afadhali kesho unaweza angukia kitita cha pesa.